Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel and my name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, sasa hivi guys, kwa mitandao kila mahali, ukienda kwa Twitter sasa hivi ni kuhusu hii scam ya gold ambayo ina worth Kenyan shillings, ina worth 2.85 billion Kenyan shillings. Yani my friend, hii scam imewahusu watu wengine, yani hata my friend hauwezi amini. Watu wa G4S, kwanza acha nikwambie, kuna security kadhaa hapo hivyo wa G4S na kuna majamaa fulani, kuna wajaluo kiasi hapo hivyo, watu karibu saba, unaona, watu karibu saba. Hao ndio watu ambao wako na hii scandal ya gold, unasikia? Walimanage aje mpaka wakaweza kuscam watu wenye wanatoka ng'ambo? Hawa Malaysian business people ndivyo ambao walikuwa wanafaa wauziwe hizi gold imbo, unaona? Na walikuwa washaingia box guys. Unasikia DCI kulingana na statement yao wanasema hawa majamaa ni majamaa na ambao walikuwa introduced hawa business people. Kuna mjamaa fulani Mkongolese mwenye wali introduce kwa hawa wa Kenya, unaona? Yeye ndio ambaye aliweza kuwatafuta na akaweza, sijui alitoana wapi nao wa Kenya mpaka ikakuwa sasa wafanye biashara, kwa sababu inasemekana hawa majamaa zile gold ambazo walikuwa wamekuja kununua ni gold ambazo ni za 19 million, unaona, ni za 19 million US dollars, 19 million guys. Na unasikia walikuwa already washalipa ile pesa kidogo ya kuonyeshana ya kwamba wako serious, walikuwa washapeana 6350 US dollars. Hizo ndio pesa walikuwa washalipa kupitia nani, huyo Mkongolizi, unaona. Na hawa majamaa si ati ni kazi ya wamekuwa wakifanya, hii ni mara yao ya kwanza. Hii ni kazi yenye ambao wamekuwa wakifanya, kwa sababu ukiangalia hawa wasee zile gold ambazo zimepatikana guys, baada ya polisi kuangalia na kufanya research, wamegundua kumbe si dhahabu, ni machuma walikuwa wamezimelt, wametengeneza in form of gold, alafu wakazipaka rangi, unaona, metallic gold. Mpaka kuna crystal nini, kuna mpaka zile vitu ambazo wametengeneza zinakaa kama crystal hivi, ziko coated na gold. Wanawaambia kwamba hizi ni gold na hizi ndio vitu tunatengeneza. Hao wasee walikuwa wako na equipment za kutosha, mpaka magari. Yani hao wasee, yani ukiangalia, yani ni majamaa na ambao wako na akili mingi sana. Na sijui walimanage aje kupanga mpaka gari mazee, gari zenye zimepatikana pale kwa hiyo compound. Kuna Voxy, kuna nini, kuna magari tu kadhaa zenye zimepatikana pale, mpaka gari ya G4S, mpaka uniform za G4S zimepatikana pale. So guys, wacheni waambie sasa hivi kulingana na vile hali ilivyo. DCI sijui walifanya aje mpaka wakaweza kushika hawa watu, lakini wanasema waliweza kupata complaint some time back kutoka kwa kampuni moja hapa hivi kwa jina Rock Africa Miner Company. Hii kampuni ndio uanga ina deal na mambo na gold, lakini sasa unajua scammers hapa nje hata mmekuwa mkiona watu wanaibia watu, wengine wanajifanya ati hao ni watu wa Safaricom na wanaibia bado watu. Kuna tu watu tu wajinga tu kuinje wenye walizaliwangwa tu, hawa ni wajinga tu, lazima tu waibiwe. Juu hata ufanye nini wataibiwa, hata kuwaambia aje wataibiwa. Sasa hawa majamaa waliweza kukuja Kenya, na baada ya kufika DCI wamekuwa tu wakiwafollow polepole, unaona. Walipofika wakaenda wakacheck in wapi, kwa hoteli moja pale Kileleshwa, unaona pale, sorry, Kilimani, unaona, wakaenda wakacheck in pale Kilimani, na baada ya kutulia pale hivyo guys, wamekuwa wakifuatwa, polisi wamekuwa wakiwafuata pole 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 pole. Walipolala the following day waliweza kuchukuliwa na Noah. Noah iliweza kuwachukua Noah ambayo ilikuwa ni nyeupe KCW 835U. Hii Noah iliweza kuwachukua na ikawapeleka hadi wapi? Kileleshwa. Unaona, iliwapeleka hadi huko Kileleshwa, sehemu ambayo inaitwa Mageta Road within Kileleshwa. Unaona, hapo ndio mahali na ambapo deal ilikuwa inafaa kufanyiwa, na polisi walikuwa already washaweka nini pale, walikuwa washajipanga pale, unaona. Lakini unajua walikuwa na follow movement yao wa majamaa in a way that hawangetaka wawagundue, unaona. Kwa hivyo walikuwa na keep nini, walikuwa na keep distance. So walipoenda wakafika kwa ile compound ambayo deal ilikuwa inafanyika, gate ilijifunga before wafanye nini, before waingie ndani, unaona. So baada ya gate kujifunga, waliweza kufanya juu chini, wakasurround hiyo area na wakaweza kumanage kuingia ndani. But guys, kuna watu kuna jamaa pale hivyo inasemekana waliweza ku realize ya kwamba kuna Polisi around na akaweza kuruka pande ya nyuma. Lakini kwa hiyo boma waliweza kumanage kukamata suspect saba. Suspect saba guys, kulikuwa na Mkamerun hapo na kulikuwa na Wakenya kadhaa hapo na kulikuwa na majamaa wa G4S kwa hiyo compound. So you can imagine guys, hawakuamini. Yani walishangaa, yani Wakenya wanatoa wapi nguvu? Wanatoa, yani sasa kila mtu Kenya sasa ni mwizi. Yani hata before guys, vile ambavyo mlikuwa mnasikia ati Nigerians hao ndio waizi wakubwa sana, hao ndio watu wanaogopwa. Wakenya sasa hivi sasa wameanza kuamka, wameanza kukua waizi, unaona? Wameanza kukua waizi. Juu sasa hivi ukiangalia last time pesa nyingi sana ziliibiwa. Pesa nyingi zikaribu zilikuwa zimebakisha tu kidogo zifike 1 billion. Unaona, pesa zenye ziliibiwa na G4S na si zote walirecover. Walipata pesa kidogo sana na ama jamaa wenye walishikwa. Sijui kama wengine walishaishikwa au wengine walidisappear na hizo pesa hata hazijaionekana, unaona? So guys, ukiangalia watu ni wa G4S. Na kwa sababu guys, wacha nikwambie Kenya sasa hakuna kazi. Sasa hivi watu hata wenye wamesoma wanafanya kazi zenye ambazo hata si type yao, unaona? Lakini wako pale ina purpose, wako pale for a purpose. They are just there. Wanaangalia angalia waone ni wapi wanapenya, unaona? Kwa sababu Kenya sasa hivi lazima ulipe rent, lazima unafaa kukula, huwezi tu kukaa tu, unaona? So wana disguise themselves so that wafanye nini? Waweze kujua ama waweze kuona ni wapi wanaweza tokea, unaona? This is what it's happening in Kenya right now guys. Hizo gold zimeweza kupatikana na polisi wameweza kuangalia wakakuta ni chuma tupu. My friend, hapa hakuna gold, hakuna gold ladies and gentlemen. Kama vile mnavyoona kwa screen guys. Hakuna gold, hizo ni chuma. Hakuna, hizi ni scam ambayo hawa hata sijui waliingizwa aje. Sijui waliingizwa aje hiyo deal na wakaingia box. So guys, mimi sina maneno mengi guys, mimi nimeonelea tu niwapashe, niwaletee hizi story muweze kujua na muweze kujua ya kwamba sasa hivi Kenya sasa hivi tumeanza kufuga waizi, tumeanza kufuga waizi, waizi wamekuwa wengi. Juzi mliona hapa nini? South B pia kulikuwa na waizi ambao waliweza kushikwa na waliweza kufanya nini? Waliwezwa kupelekwa ndani baada ya kujaribu kumuibia muhindi mmoja pale, na waliweza kufumaniwa na wakashikwa na wakapelekwa ndani, unaona? Sasa hivi sasa ona sasa tuko na wao wengine ambao, na juzi bado kuna wengine pia walichapwa marisasi, inasemekana gari limiminiwa marisasi more than 40. Hata ingawaje walipatikana tu na panga na kisu. Hata nashangaa hizo risasi zote ni nani alikuwa amesema, but you know what? Sasa hivi guys, wacha niwaambie, karibu kila mtu saa hii ni mwizi. Karibu kila mtu saa hii ni mwizi, na sijui polisi huanga wana manage aje kushika hawa waizi. Sijui wanajuanga aje fulani ni mwizi, sijui nani wenye huanga wanafanya na wao kazi. Unaona? Juu guys, mkiangalia hizo vitu venye ziko guys, mkiangalia hizo magari ziko branded, unaona? Yaani hawa watu kila kitu kuna sticker zimepatikana pale. Hawa watu wako paka na license, wako paka na license ya City Council ya kuuza biashara na kufanya, yani wako, hakuna kitu hawana. Copyright na ile sasa ya ile kampuni original. Yani huwezi jua. Jua hao watu walikuwa wanaitisha document wanatumiwa, wanatumia. Yani my friend, wacha niwaambie. Sijui kama hao watu wangefikiria. Unajua guys, wacha niwaambie. Unajua wanasemanga hizi kampuni za mining ni ngumu sana, hazikwangi online sana, watu ukiziangalia zinakuanga zimejificha sana, unaona, zinakuanga zimejificha sana. But mimi sielewi ni aje mtu tu anaweza trust tu mtu hajaiona. Unajua mnasikianga wakisema wa Nigeria ati wale wa online sijui what. Eh? Ni 411 ama 499. Ni wanasemanga nini? Hao watu sijui wanaibianga watu waje. But wana imagine wanaibanga tu foreigners. Wanaibianga tu foreigners. Mimi nashangaanga watu weusi wanasemanga wananga akili. Ni kwa nini yani inakuwa kuanga aje mpaka mtu mweusi ana manage kupora, anaibia, ana scam. Ana scam, imagine mtu mweupe, mtu mwenye ako na akili mingi, mtu mwenye ametengeneza ndege, mtu mwenye ameenda kwa space, mtu mwenye ametengeneza space shuttle. Anaibiwa na mtu ambaye hata hana akili hata ya kutengeneza hata ndege, hata wheelbarrow hana. Anaibiwa tu just like that. Mimi hata nashangaa Mungu, God hufanyangaje kazi? God hufanyangaje kazi? Juu hii Nairobi my friend, ukienda kwa mabaa mchana, baa zinakuanga tu watu wamejaza meza. Iwe siku ya kazi, iwe siku gani, ukiendanga tu kwa mabaa mchana, kuna tu watu wanakunywanga tu kutoka Monday hadi Monday. Kutoka tarehe 1 hadi tarehe 1. Yaani hao watu wanakunywanga tu. Na hujui wanatoa pesa wapi, na meza inakuanga tu imejaa. Hao watu ukikutana na wao wanakuanga tu yani wamelewa 24/7. Hakuna siku tai kutana na huyu mtu akiwa sober. Na huyu jamaa huwezi jua ni kazi gani anafanya.
Mpaka unashindwa, kwani watu wengine walizaliwa aje ama walijipata aje kwa hii dunia, hii dunia ya taabu. Dunia hata mtu akijaribu kusave mazee, ukijaribu hata kutafuta do au party, lakini kuna watu mazee starehe ni daily, party after party, party after party. Just imagine. So guys, hii ni mambo ambayo imefanyika na nimeona tu lazima ni wa update mkae mkijua ya kwamba hii Kenya, wacha niwaambie, DCI ni lazima wapongezwe kwa sababu guys, wacha niwaambie, DCI wanafanya kazi, wanafanya kazi. Unaona? Wanafanya kazi. Kwa upande mwingine pia ukiangalia unaona kwa sababu pia hakuna kazi na pia hao watu ni wajinga, ni wametoka huko nje, ni waibiwe. Unajua guys, ukiangalia hata comment section kuna Wakenya wanasema, oh, DCI muachane na vijana, vijana hawana kazi, Kenya kuna shida, muache kushinda mkisumbua vijana. Unajua guys, wacha niwaambie, DCI kazi yao ni kufanya kudeal na criminals. Hiyo ndio kazi yao. Na kama kawaida guys, Kenya kama hakungekuwa nanga na watu kama hawa ama kungekuwa nanga na hii na hii na hii nini, hatungekuwa sasa hivi Kenya sasa hivi, wacha nikwambie, watu wangekuwa wanaishi aje? Mnaona hata wanasiasa si mnaonanga hata wakati wanafanya makosa wanapelekangwa huko. So ni lazima kukue na law enforcers. Hawa ndio wale watu ambao wanafanyanga investigation, hawa ndio watu wanafanya hata we hii freedom uko nayo ya kuongea nini, hao ndio wanafanya kwa sababu ni ndio gate watchers wa nchi, unaona? Na hao ndio gate watchers wa nchi. Wakisikia mtu fulani ni mtu mbaya na anatembea na watu wabaya, uwanga waendi kukushika immediately. Wanaanza kufanya investigation yao. Kuna mtu hata anaweza ajiriwa tu akufuatange tu mwezi mzima na hutaijua ni wewe anafuata. Wewe tu for one month. For one month anakuja hata anakomboa tu nyumba na wewe kwa plot moja. Wewe unadhani tu mtu wa kawaida, anaishi tu kama mtu wa kawaida, anatokanga tu kama, but wewe ujuangi ni wewe uanga anafanya nini? Anachunguza steps zako. Unaona? So watu kama hawa wako pale ili kuweza kufanya nini? Ili kutulinda usalama wetu. Unaona? Lakini sasa unajua sasa maskini akiona jamaa ameshikwa, jamaa mwenye alikuwa anajaribu kutoka kimaisha, anakasirika kwa sababu unajua maskini wanakuanga tu na hii hasira, unaona? Kuna tu zile tu hasira wanakuanga tu nazo, hasira zenye yani anaonanga tu ni kama yani matajiri hawatakangi hata wao wafanye nini, wakuwe na pesa, unaona? So unakuta hata kitu kama ikitokea yeye anakuanga tu against. Ukisikia hata kama ni mbaya aje, yeye anakuanga tu against kwa sababu ni umaskini inamsumbua. Lakini ukiangalia matajiri wote wenye wako na pesa, zile vitu zenye maskini wanga, reasoning ya maskini wapelekanangi. Hata wewe kama wewe ni maskini na umeona kitu na hiyo kitu ni ya ukweli, mtu mwenye ako na pesa anakuanga tu against. Kwa sababu ya nini? Nyinyi ni watu wawili tofauti. Tajiri na maskini hawawezi reason the same. Hawawezi waka reason the same whether you like it or not. Hata huyu mwenye unasikianga akikwambia ati ni aje, mimi nikapata do, ninaweza fanya sijui nini, my friend, unaweza fanya hivyo juu hauna, lakini mwanzo ushapata hiyo pesa umeishika hivi, my friend, hakuna kitu utafanya, hakuna kitu utafanya, believe you me. So guys, wacha niwaambie guys, thank you so much guys. Hao majamaa wameweza kushikwa hivyo watu 7, eh? Unasikia kulikuwa na ma G4S ndani kadhaa, kuna wenye walitoroka, lakini hawa wengine baada ya kushikwa wameweza kupeana majina zao na tumeweza kujua zile mambo zina happen Kenya. So guys, tuwaombee tu ma DCI wetu, tuwaombee polisi wetu, hata awe nani tumuombee tu. Kwa sababu ya nini? Wanafanya kazi mzuri. Juu watu kama hawa my friend, wacha nikuambie hawa watu, hey. Hawa watu, Kenya kuna magenius bana. Na kuna wale wenye wanaibanga na hamtaijua, na wanaibanga tu na hata wajaribu kwa investigate aje, hata washika. Kuna tu wale genius wenye yani hao walizaliwa na nyota ya kuiba. Lakini kuna wale wenye wanajua kuchora, wanajua, hey, lakini guys, kuna watu hii dunia hawa majamaa kama wamemanage kuchora game kama hii 19 million US dollars na ilikuwa inaingiana. So inamaanisha hizi gari ya majamaa wako nazo, inamaanisha hizi gari hata zile pesa wametumia kuzinunua, ni kumaanisha hawa majamaa kuna tu wale watu wenye wanascam mingi tu wadogo wadogo huku kando, huku wadogo wadogo huku kando. Ni venye tu ilikuwa ni kubwa kuliko kiasi, ndio kwa maana hata walishikwa. So inamaanisha utu tudogo tudogo kwao ni wanapitaga nato. Imagine hata saa zingine unaweza shangaa mtu mazee boma Kileleshwa, unakuta yani mazee wameenda Kileleshwa kwa boma ya mtu mazee. Boma mpaka ilikuwa imewekwa mpaka stickers za kuonyeshana hii ni pande ya garage, hufai kuingia sijui nini. Kumbe huko ndio mahali deals zilikuwa zinachezewa. Hey.
Investigators, wachana na mambo ya investigators, my friend. Wachana na mambo ya investigation. Hey! Si rahisi kukua DCI, si rahisi kukua polisi. Si rahisi kukua polisi. Wachana na polisi wenye wanasumbuanga watu kwa barabara na 50 bob na kukuwekelea tu makosa bila makosa, wanaachilia gari zingine. Wachana na hawa watu wanashika watu kwa barabara na juu ya mask. Buda, achana na DCI. DCI hawa watu kuna hawezi kushika hivyo hivyo, hawezi kukushika. Hawa watu wanakushikanga, anakuanga 100% huyu jamaa ana deserve kushikwa. Ndio kwa maana anafanyanga nini? Anakushika. So please guys, kama wewe unanisikiliza guys, wacheni waambie. Sasa hawa majamaa ona sasa venye wameshikwa sasa kutaenda aje? G4S ndio inaendelea tu kuharibiwa tu jina. G4S imeajiri ma genius. Imeajiri ma genius. Imagine mtu amesoma hivyo vyote, mtu ako na hiyo akili yote. Anafanya kazi ya G4S. Na unasikia ni watu walikuwa duty, hata sijui wale wana managing wanafanya kazi saa ngapi na sijui wanafanyanga hizi kazi zao saa ngapi. But all in all, ladies and gentlemen, what to do, man? See ni life. Until next time guys, leave us a sweet comment there. Don't forget to like the video. Niambie tu kitu yoyote yenye unaona kwa akili yako. Kwa sababu ya nini? Kuna watu wako wanajua hii story imefanyika. So ni lazima ni update guys. Until next time guys, may God bless you. Bye bye.